Hello family, I've missed you my people. Sana, by the way ni sana ila si kujifanya. For 3 weeks sijakuwa nikiair any show. And I want to tell you I'm well. Thank you so much for all those people who tried to reach out, who called, texted. Nimejua mnanipenda. And I love you people. I love you back. By the way, uko hapa na hujadungwa. Serikali inasema watu wadungwe. I hope watu wanadungwa. Ndio tuangamize corona. So today I've got an amazing, amazing show na ninajua mtaipenda. Sijakuja, sijakaa tu alafu nikuje tu hivi hivi. Nimekuja na show moto sana. So, our topic today, we'll be talking about who is the right person and the right time to get married. Stay tuned. Welcome back to the show and thank you for staying tuned. Nakumbuka tukiwa watoi tulikuwa tunacheza cha baba na cha mama. And before niendelee, thank you so very much kwa 1000 subscribers. I'm so grateful. Na labda umekuwa uko hapo umekaa huja subscribe, nakusihi, please, please do it for me. Subscribe. Tunaelekea ku hit 2000 subscribers and I know we can do it. We can do it, guys. So back to my story. Nilikuwa nimesema leo tunaongelelea the right person to get married to and the right time to get married. So hiyo wakati wetu tulikuwa tunacheza, maybe mi najifanya wife, kunakuwa na kajamaa ka cousin kangu ama neighbor ndiye husband. So marriage kutoka tukiwa watoi ilikuwa something admirable, something we were looking forward to. Alafu ukifika kwa reality now that you're getting married, ndio una realize there is more to this. You cannot just get married. Na ndio nimekuja leo tuweze kujua who should I get married to. Young people, najua hii ndio maswali mingi yenye mmekuwa nayo kwa mawazo. Everyone anataka kujua who is the right person for me. Na hapo ndipo watu wengi tunajipata we are choosing wrong people for marriage. Maybe this person was meant to be your friend, ukampeleka kwa marriage, una realize this is not what I was looking for. For example, it's not everybody mwenye ni rafiki yako anaweza kuwa a wife material or a husband material. Why? Marriage, it's not all about friendship. It's not all about love. Love is not enough in marriage because there are other characters zenye tunaangalianga when you get into that real thing yenye inaitwa marriage. And when you're there, hiyo wakati ndio reality huanga ina hit mtu. Unajua, unakuja kurealize maybe ulifocus na msichana ni wa praise and worship, anaimbanga roho anashuka. So ile kitu ilikuvuta kwake ni kwa sababu anaimbanga, and you in your back in your mind unafikiria ukienda kwa nyumba mtakuwa mnaimba. I'm sorry, because besides kuimba unahitaji a wife mwenye atakuwa anaosha nyumba, anakupikia, atakuzalia watoto. Nao watoto you expect she will make a good wife. Na hapo ndipo unapatanga ulioa msichana kwa sababu alikuwa anaimba kwa church. Wait until umweke kwa nyumba. Una realize, aya, who is this? Anaimbanga vizuri, but ikikuja ni kwa vitu za nyumba, Ako mbali sana na hizi vitu. And sana sana wasichana na vijana wenye wako church. I thank God for our pastors wenye wamejaribu kutulea and to guide us in the ways of righteousness. But kuna hii notion nataka kutoa kwa mind ya wasichana, young men and young women wenye wana plan kuingia kwa ndoa. Ukiuliza any girl in church, especially wasichana, character moja ya ule mwanaume angetaka amuoe, they will all say, ama majority will say, "I want to get married to a God-fearing man." Na hapa ndipo shida iko. Because the only person mwenye anaweza jua whether you fear, there is that fear of God in you, it's God. Because we have seen men, we have seen women, great men of God and women of God, wenye kweli mtu ana preach, wenye kweli mtu anafanya deliverance, yet hizi vitu dogo dogo zinamfanya anajipata kwa majaribu. Tunasikia they are all over in media. Sijui amepatikana amefanya, sijui amepatikana amefanya. Hapa ndipo mahali young people wenye tuko nao kwa kanisa tunaanguka. Because, yes, this person anaendanga kwa kesha. Utampata kwa mkesha, wengine hata wataenda twice per week. And that does not guarantee you that this man is a godly man. Because ataweza kuwa anaenda kwa hizo kesha, but akikuja ni vitu za nyumba zile unahitaji, because I don't think any girl will get married to a, maybe even to a man of God, kwa sababu anatafuta pesa ndani yake. Every girl, she's looking for a man, a man figure, a husband, not a man of God. So unapata you getting married to a man of God, wait until mwingie kwa hiyo nyumba. Zile character ulifaa kufocus nazo, ulisahau. Along the way, umepoteza what matters. So if you're there, it is true and it is very good to get married to a man or a woman who fears God. But besides kukua huyu mwanaume ama mwanamke anapenda Mungu, character wise ako aje? Because there are men, I've talked to people. Unapata mtu anakuambia, "I got married to this person, na alikuwa ni yeye alikuwa chairman wetu wa youth, ni yeye alikuwa anatupeleka prayer retreat, ni yeye leader wa intercessory, but when we got married, I got a different version ya this person." So if you're there and you're looking for a woman or a man to get married to, kindly focus kwa character. Huyu mtu, are you looking, by the way, ebu kwanza andika, what are you looking for? Unatafuta mtu atakuwa anakuchapa? Me ukichapwa uko sawa. So, go for that. Kama for sure, naona wasichana wengine, mtu mna date na mtu, mko dating, you're courting, na huyo mtu ako na guts za kukuchapa. That is a red flag yenye hufai kuassume. Another person, he or she is dating a guy mwenye ni wa kila msichana. Mkiwa courting, bado unampata na scandals za wasichana. This is a spirit, my friend. Don't expect this person to change. Ati when you get to that marriage, ati because tutaoana, si ni sex inamsumbua. Tukishaingia kwa nyumba, tuanze kulalanishana, hiyo kitu will just stop. You're lying to yourself because this is not the case. This is a spirit, and when you get into that marriage with that spirit, ataruka nje. Are you looking for that man who is responsible? Focus on that. Don't overlook these things, because these are some of the things that we overlook And they have a way of catching up with us in marriage. So, if you're there, umekuwa ukiona some weird character kwa huyu mtu, my friend, don't be desperate like you want to get married and you blinded na upendo, unafungia macho vitu ukiingia kwa marriage zinakuanga mlima. I might not be the right person to advise people, but at least I've seen these things happen. I've got friends. Mtu aliona mtu, huyu mtu si mtu hata unaweza kuwa ati ni mtu transparent, hata mtu accountable. Utamwachia pesa, the next minute ajui ametumia aje. Huyu mtu ni mtu lazy, anataka ashinde kwa nyumba the whole time, yeye akiwa na wifi, akuwe na juice kwa nyumba, akuwe na movie anafuata, ako sawa. My friend, you get this person and this person will never change. Mnaishi kukorofishana na ni kitu uliona ukakataa kumwambia change, ukakataa kuepuka, and it will catch up with you. When is the right time to get married? According to me, I will just say there is no that a specific time to get married. Why? Unajua watu wanafikisha ati 30 years, 26 years, unaanza kubabaika. Oh, my friends are getting married. Oh, my friends are married. My friend, it is your life and you always live that choice. Life is a choice and you live that choice. If you get married because everyone else is getting married, my friend, utafika place upate that was not the right time for me to get married. Ni kama kukimbia, by the way, umepata watu wakikimbia na wewe unakimbizana na wao. Kuna mtu atafika, tuseme unaenda, umetoka Murang'a ukienda Nairobi. Kuna mtu atafika Blue Post, aingililie hiyo njia iende akiendanga Thika, na ulikimbizana na yeye. Mwingine atafika Ruiru, ndio huyo amechomoka. Mwingine atafika Nairobi na ako na shughuli zake. We ulifuatana na watu, hujui walikuwa wanaenda wapi. Along the way utapata umechanganyikiwa. Itakukosti, my friend, kwa sababu hukufanya calculations zako. So if you're there and you're asking yourself, when is the right time to get married? Me will just say, first things first. Are you in college? Unasoma? Mi na advise young people. Sahi, this is the right time ya wewe kukuwa unapata hiyo knowledge ya kubuild up maisha yako. Wacha kuchanganya una date, uko shule, focus na hiyo kitu moja yenye unajua ni investment kwa maisha yako. So, if you're there, unataka kupata boyfriend because hata wanafunzi wenzako wako na magirlfriend, you are lost. Focus kusoma, ukuwe stable, na mi nitasema the right time to get married ni wakati utafeel you stable enough. You are able to provide to your family. Hata kama ni nyumba ya 2K, unaweza leta bibi na uweze kumlipia wewe mwenyewe. Si ati unaolewa na mtu ama unaoa mtu na unaendelea kukua a burden to this person. Sababu ya wao watu wawili kukuja pamoja ni kufanya maisha ikue easy. Sasa mnaoana, hauyuko job, hamjui mtakula nini the next minute. All those things. So, ngojea mpaka ukuwe stable, umemaliza masomo, umeacha kukua a burden even to your parents. Unaweza providea huyu msichana, si ati unapewa pocket money, na hii pocket money ndio unataka upeleke msichana out. Seriously? It is not adding up. So wait until wakati wa kuolewa utafika. By the way, kuna tujamaa walikuwa wananikatianga nikiwa msichana. Saa hii nikaletewa, they are not my type. Na hiyo time, maybe ningekufia hapo.
Ukienda vile unaenda ukidevelop, unaenda tu ukimature, ndio unapata ile kitu ilinifurahisha nikiwa kasichana kadogo, it's a non-issue to me. So kwanza kuwa stable, kama ni msichana uko hapo, before you even get married. Ami huambia young people, young men, usiende kuolewa sana sana. Okay, it's not a sin kuoa msichana ametoka kwa mama yake, hajaijikalisha, but it's a very good thing kuoa msichana amejikalisha, amepata hustle, amejua kulipa nyumba ni kusema nini. So huyu msichana ukimleta kwa nyumba, asikie ukigongagongewa na landlord, atajua cost ya kukua ati unakaa kwa hiyo nyumba na unajilipia wewe mwenyewe. Msichana umetoka kwa mama yake, hajailipa nyumba, ukuje kugonga, atakuuliza hii ni maisha gani unataka kunieka? So huyu msichana amelipwa salary, yeye mwenyewe amejua kugawa salary yake, amejua kujilipia nyumba, amemature hata kwa akili yake. Huyu ni mtu mtakaa chini na muweze kureason. So ngojea ufike the right time ile utakuwa stable. Kuna watu, by the way, wanakuwa stable wakiwa 23 years, 20 years, 25 years, 30 years. Na uache kupewa pressure na watu. If your friend amekuwa stable akiwa 25 years and you're turning 30, it's your life. So go for what you want. Go for what you want. Kama wewe umesema nitaoa nikiwa 35, nikishapata kaploti mahali, nikisha kuwa na job stable, go for it. Mi ninasemanga hakuna mtu anahitaji a birth certificate, a marriage certificate, ati ndio anunue shamba, ndio anunue gari, ndio afanye all those things zenye watu wanafanya. So pamba maisha yako, pamba maisha yako vile unataka. Mara ufikie hapo pa ati now I can settle, I can get married. Ndio hata mkikuja pamoja maisha ikuwe rahisi. Si mnaoana hapo mkiwa watoto, kabla hati mkuwe mature, mumegongana, yani umefanya all kind of nonsense. And another thing, sometimes I feel we expose our hearts to unnecessary heartbreaks. Because the moment ume date when you're 20, huyu mtu unaoa ako 20, 21. In fact, at that time hamuongeangi stories za getting married, mnaongeanga sijui mnaenda Pizza Inn wapi, sijui mnaenda happy wapi. Huyu mtu utashtukia roho, it doesn't matter whether ni ya mtoto mdogo. Roho ni roho. Kuna time mtafika muachane, utaanza kusema I once dated a guy when I was 20 years. What? Mlikuwa mnaambiana nini? Because hizi dating zote zinafaa zinatutokelezea kwa marriage. Sasa zingine hata tujuangi ni za nini. Hata labda huyu jamaa hata hajai kuambia will you get married to me? Ni za nini? So tuache kuexpose roho zetu kwa unnecessary heartbreaks. Tegea mpaka ifike the right time ya kuolewa. Utakuwa na choice. In fact, me, I tell young people and I'll still repeat it here. If you are a guy, wacha kukua hii time ya uko 20, 21, you are not ready to get married. Kuwa na friends, have as many friends, wasichana, mko friends. Don't commit your heart ati huyu msichana ndiye naenzi kushinda huyu. Hiyo time huyu msichana mkienda place, tuseme mmeenda, mi naongeanga sana sana stories za church 'cause I'm a church person. So mkienda kwa hizo conference, mnapatanga time ya workshop. Mkienda kwa hizo retreat, unasikia msichana akisema, mi mwanaume aniambie. Unajua hapa vile huyu msichana anaongea, hiyo ni ex. Kwa hivyo ile time mwingine atasema mi siwezi, mwanaume akuja kuniambia ati sijui nini, mi siwezi fulia mwanaume. Kama ni msichana unapata mwanaume anasema mimi msichana hawezi kuniletea, mi nitachapa. So utapata ile time utakuwa ready to get married, Hawa wasichana wote, 'cause as always, nimekuwa nikiadvise, get married to your friend. Mtu mwenye mnajuana, you can joke around with, you can have fun. Mtu mkikaa na yeye una miss kwa sababu ya those things. Besides kukuwa na sex, besides kukuwa na hizo vitu, ni mtu is more than a friend to you. So, kwa hawa mafriends wako, utapata maybe wanaendanga wakijitoa. Huyu amefanya hivi, huyu umesikia sijui ana datingi bwana ya wenyewe, huyu na yeye ana datingi anga sijui sugar mummy, sijui nini. Utapata ile time you want to get married, utapata uko na wasichana wawili wenye nao unajua hawa wasichana. Sasa hapo utakuwa na easy time ya kuchagua. Ama wewe ni msichana, utakuwa na wanaume kama wawili wenye sasa before I commit myself, hawa wanaume wawili ndio nimeona wanaingia kwa ligi yangu. So utakuwa na wakati rahisi sana ya kuchagua. Lakini ukienda kila msichana unampromise unataka kuolewa. By the way, vijana mko na tabia mbaya sana. Mnaenda church ama mnaenda place, every msichana unauliza, unauliza, unauliza. Na no wonder watu wengi, they are not even enjoying marriage, because kuna roho mingi sana umevunja huko nje. Na hii machozi, Mungu sana anatazamanga roho za watu sana. Mungu hufanya kazi na roho zetu. So, umekwaza wasichana, wameumia roho. What makes you think you enjoy marriage? Ile kitu umepanda utavuna mwenyewe. You will not enjoy that marriage 'cause kuna msichana mahali uliacha umempromise, ukampatia hopes, ukakosa aulizwe na jamaa fulani kwa sababu ulimwambia utamuoa. So guys, najua nimeongea sana and this is it. Choose wisely. Take your time. Don't get desperate. In fact, wasichana, kuna marriages mingi sana zina break, kuna marriages nyingi sana hazifanyi. Why? You are too desperate. Sorry, you are too desperate to get married. So, uligonga 28, ukaanza kuona siwezi gonga 30 kama sijaolewa. So, kitrouser chochote kitakuja along the way, mi sitaki kujua. Ama ni mwanaume, msichana yeyote tu atakuja, atachenjia huko huko tukishaoana. Nani alikuambia? By the way, tulilelewa na this is something nataka kutoa kwa mind zetu, kuambiwa ati kila marriage iko na issues. Ni kweli, but wacha hizi issues wewe ati ukuwe subjected to those issues mpaka zenye hufai kuoverlook. Guys, guys, the moment umeingia kwa hiyo marriage, kutoka ni ngumu. Na hata ukitoka, hata kama uliolewa, na uliolewa one day, watu watakosa kujua na kusema, na hata roho yako itakosa kukuambia you were once married. Marriage si kama courtship ama relationship yenye una break unaenda ukiendanga. Hapa spirit zenu ishakuja pamoja. Na every day of your life, that thing is registered in your mind. You were once married. And when you get and you got yourself in that marriage yenye Mungu hakukusudia, again, yenye si marriage mzuri, kama utakaa kwa hiyo marriage, utaishi kuumia. And forever, forever is too long to wait. Forever is too long kukaa na the wrong person. So choose wisely. Don't get desperate. Everyone is getting married. So what? Take your time. Take your time. Hakuna mahali ati watu wenye wameolewa wanapelekwa, wanaoa na wanaolewa wanapelekwa. Hapana. You just take your time. Kuna watu utapatana na wao, wanakuambia wameolewa na wanauliza, "I wish naweza pata opportunity nirudi single." So, nani alikuambia ati everybody who is in marriage is happy? So, take your time. Don't rush to these things. If mtu ako na haraka za kukuharakisha, let them go. Take your time. Wacha uchoose wisely. Usikue unaingia kwa kitu yenye utatoka kesho. Na hiyo nimesema kutoka, it is not easy. Na ukishatoka, life out there, it is not easy. So, If you're there, umekuwa ukistruggle, saa hizi unajiuliza, nitaoa lini? Acha pressure za maisha, tafuta pesa, be stable, tafuta God, seek God. By the way, seek God like kabisa, because hii story ya ati hatutafuti Mungu, hatujimudu kimaisha inaleta issue. Because if you ukiangalia kwa Bible, tunasomanga hii story ya Jacob. Biblia inasema, kama ni mimi nasomanga vizuri Biblia yangu, nimeangalia vizuri. Biblia inasema, and Jacob worked for a wife. What if Jacob prayed? Hapa ndipo inaleta confusion because I don't get the point why Jacob analetewa bibi yake usiku, analetewa msichana mwingine usiku na anakosa kujua si bibi yake. Mtu unapenda, unamjuanga, hata akitembea huko nje unasikia tu miguu pampa, unajua huyo ni mtu wangu. So kuonyeshana it didn't involve God, because the spirit of God angekuwa anamwambia this is not now Rachel. Lakini yeye alifanya kazi, akafanya kazi. What am I trying to say? If you're getting married, kitu ile muhimu sana, involve God. Pray, pray, fast. Because kama kuna kitu inaweza kupoteza, ujipate ulikuwa unaenda Nairobi, unajipata Mombasa on your way to Malindi. Ni marriage. When you get married to the wrong person. So hii kitu, it should be taken with the weight it deserves. Hata kama utakam kwa huyo mtu kwao gishagi huko, unajua tunapatana huko town. There is something that my daddy used to say. Mimi ningekuwa ni msichana naolewa saa hizi, na sikusikia mimi, si nilikuwa nasikia tu anaongea. Kama ningekuwa mimi ni msichana naolewa saa hizi, afadhali ni camp kwa huyo kijana, nijue huko kwao wanafanyanga mambo aje, nijue huko kwao ni kuri andũ magũrũkaga. You know, these things tunazi assume na zinakuja ku catch up na sisi when it is too late. Kuna preachings zimekuwa zinaletwa na pastors, so many men of God wamekuwa wakipreach about background na altars zenye zinaongeanga kwa maisha ya watu. Maybe unaolewa na mtu na kuna altars ulifaa kuwa unapigana nazo before you even get into that marriage. Sasa wewe unaolewa mahali, unapata altars zimesimama hivi, zinapigana na wewe. 'Cause hukujua huyu mtu, ulijuania town, kwao labda mabibi wanaolewangwa wakipotea. Babake labda anaoanga more than three wives. Mama ya huyu msichana atuliangi ameolewa sijui majumba ngapi. It's a spirit. So unaenda, unajipata you in this marriage na kuna vitu ulifaa, 'cause we believe that God is able kutoa hizi vitu zenye hutufunga, kutoa altars zenye zinatufunga kwa familia, na tuishi in freedom. So take your time, jua huyu mtu in and out, jua marafiki zake, watu wenye huhang around na yeye wanaweza kukuambia sana sana who this person is. So guys, young people, roho yangu inawapenda sana sana sana, na I wouldn't want kuona mtu akiumia, akiingia kwa marriage yenye haifai, akijicommit kwa marriage yenye the next minute tutakuwa tunasikia divorce, the next minute tutakuwa tunasikia separation. So take your time. Take your time. Mi hiyo nitasisitiza. Take your time. Don't allow your parents kukupatia pressure ati hii miaka nĩĩkinyire, everyone is getting married. So what? Take your time. I hope guys out there, you've learned something and you not make mistakes.
Until we meet again, guys, with a super and hot show. Keep subscribing if you're there and you've not subscribed. Subscribe, subscribe. Mpaka tu hit, tuna hit 10,000 subscribers. Share, comment. Na ujue mnapendwa. Sally anawapenda. Bye.